Mimi kwa uwezo wangu na kwa fikira zangu ndogo, mimi ninafikiri kwamba ningelikuwa mimi kama hivi Chama cha Demokrasia na Maendeleo wananipa ridhaa ya kugombea udiwani, ndio nimemiliki madaraka pale.
Yeah. Ndio. Ndio.
Mimi naamini kabisa naenda kwa mkurugenzi, tunajadili na baraza la madiwani, tunamuondoa yule mtu, tunapiga lami mpaka sokoni. Lakini soko lile kwa sababu limejengwa ni la kisasa blaza, hata ukifika pale linapendeza. Kwa mji wa Makambako hakuna soko kama lile.
Okay. Sawa.
Kimsingi litakiwa soko lile liboreshwe, itafutwe miundombinu safi, soko lile lilete mapato.
Ukiondoa hiyo changamoto ya miundombinu ya barabara?
Pia kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa maana mji wa Magegere. Mimi kama kiongozi wa Chadema kwa kweli sijafurahia. Kuna vitu watu wanafanya kama mazoea. Unakuta mwenyekiti na mtendaji wake wa mtaa wanaweka mikutano.
Wa mtaa sasa. Mhm. Mhm.
Tunaadhimia kwenye mkutano kwamba labda tuanzishe mchango kwa ajili ya maendeleo fulani. Kwa mfano, niende tu kwenye point.
Mm.
Tuliplani mchango wa ununuzi wa redio ya mtaa, kwamba tunahitaji kuwa na mziki mkubwa wa matangazo Magegere, kwa
Mm.
Yeah.
sababu ule ni mji wa wajanja.
Eh?
Ni mji wa wajanja, si mji wa Chadema. Mji wa Chadema siku zote ni wa wajanja.
Ehe.
Mwenyekiti tumekaa kwenye mkutano, tumeplani kwanza tupate orodha ya wana Magegere wako wangapi, halafu tuingie kuchangisha mchango. Tukaplani kila mtu alipe shilingi 7,000. Lakini hiyo 7,000 tupate kwanza idadi ya watu. Mwenyekiti ameingia mtaani anachangisha mchango, hakuna risiti, hakuna takwimu ya wakazi wa Magegere. Akija kwenye mkutano ukimhoji anajibu majibu ya kejeli kwamba nenda, kama nataka takwimu nenda kamuulize mtendaji. Je, ndio tuliokubaliana kwenye mkutano? Kwa hiyo hicho kimenifanya sana nifike hapa ili kukemea huu haramu unaoendelea kwenye mji wetu wa Magegere.
Wewe umejuaje kwamba kuna watu ambao wanatoa mchango na wapewi risiti?
Watu wamechanga mpaka taarifa mpaka hapana, mimi nakuwaga ni mtu wa kwanza kuchanga.
Wewe hujachanga mpaka sasa hivi.
Ah, kwa hiyo umechanga.
Umechanga. Wewe risiti ulipata?
Mimi kwenye huu mchango huu wa 7,000 huu sijachanga kwa sababu
Kwa nini hujachanga na mlikubaliana kwenye mkutano?
nimeshagundua ni mchango haramu huu, hiyo hela itapotea, haiwezi kuingia kwenye akaunti.
Kwa nini unasema haramu wakati mlikubaliana kwenye mkutano?
Tulikubaliana, lakini umechangishwa tofauti. Tulisema orodha kwanza ya watu, tupate takwimu ya wakazi, halafu ndio tuingie kuchangisha. Sasa tumeanza kuchangisha kabla ya takwimu ya watu. Sasa unafikiri hiyo hela haya imechangishwa, leo unambaini vipi kwamba alichangisha shilingi ngapi kwa watu wangapi?
Baada ya kuona hilo umefanyaje? Kabla hujaja hapa El Olama FM.
Kimsingi tumefanya mazungumzo, lakini tumeona yale mazungumzo hayajitoshelezi na mwenyekiti, kwa sababu kama hivyo anatujibu majibu ya kejeli.
Yeye alisemaje mara baada ya wewe kuuliza kwamba mwenyekiti, mbona hatujapata idadi ya wakazi wa hapa ili tujue ni kiasi gani tunachanga? Yeye alijibu nini?
Mimi hapana, alikuja kwenye mkutano wa balozi, nikamhoji, nikamwambia imekuwaje uanze kuchangisha kabla ya kuleta takwimu, kabla ya kupata takwimu ya wakazi wa Magegere?
Au haujaongea naye? Ndio.
Akasema yeye kama wewe unataka takwimu nenda kwa mtendaji pale utaipata. Nikamwambia hapana, takwimu tulisema hivi, baada ya takwimu ndio tuanze kuchangisha.
Okay, wewe kwani wewe kwenda kwa mtendaji kujua takwimu kuna shida gani?
Hivi unajua mwenyekiti wa maendeleo ya mtaa ni mwenyekiti.
Ni kweli.
Mtendaji ni mtendaji wake.
Wewe si shida kujua takwimu?
Takwimu huwezi kupata kwa mtendaji. Yaani iko hivi, mimi ninapohoji mwenyekiti ndio mwenye mtaa wake.
Ndio.
Yeye anatakiwa awe na majibu.
Ndio.
Ila yeye akitaka kupata takwimu ndio anaenda kwa mtendaji, kwa sababu ndio mtendaji wake anaandika. Lakini mimi mtu wa kuongea naye natakiwa niongee naye mwenyekiti. Lakini hebu nenda tu kwenye uhalisia.
Kabla hujafika mbali, umegusia pia jambo lingine kwamba watu wanatoa hiyo fedha hawapati risiti.
Ndiyo.
Wewe umejuaje?
Mimi ni kiongozi pia. Nimesha kuelekeza hapa kwamba mimi ni kiongozi ninayeongoza Magegere.
Ehe. Ndio.
Na labda hujaelewa, Magegere ni ya Chadema. Hatunaga mtu wa CCM.
Twende sasa kwenye swali langu la msingi. Wewe umejuaje?
Mimi nimejua watu wamekuja wamelalamika.
Wangapi wamekuja kwako?
Ni wengi tu wamenielekeza,
Ukisema ni wengi sio sawa sawa.
Blaza, labda nikuelekeze.
Yeah.
Kimsingi mimi pale namiliki mabalozi 8.
Ndio.
Wale mabalozi 8 wanafanya kazi kwa mujibu wa maelekezo ya kwetu kama chama.
Wamekuja pale baada ya kuandikiwa barua na mwenyekiti kwamba wanatakiwa kuchangisha michango. Kimsingi mimi nilizuia.
Yaani wewe umezuia zoezi ambalo mlikubaliana kwenye mkutano?
Mimi nilizuia nikasema hivi kwa sababu sicho tulichokubaliana kwenye mkutano. Kwa hiyo tunapaswa kupata maelezo zaidi ili tuanze kuchangisha huo mchango.
Lakini mwenezi, kwako wewe unapata picha gani kwamba kama kwenye mkutano hamkukubaliana kutoa fedha wakati hizo takwimu ambazo wenyewe mnazitaka hazijatolewa kwenu?
Hatuzuii. Ndio.
Unapoona watu wanatoa mchango wakati hamjafikia yale malengo ambayo wenyewe mlitaka, hii inakupa picha gani na ina maana gani? Na je, hao watu wanaolalamika, je, ni watu wa Chadema peke yake au na vyama vingine pia wanalalamika? Maanake isiwe ikawa ni watu wa Chadema peke yake ambao wanalalamika.
Kwenye hiyo ishu ya mchango, hiyo ishu ya mchango wote wanalalamika, wa Chadema, wa Chama cha Mapinduzi wanalalamika. Lakini isitoshe ni kwamba kwa sababu tuna balozi mbili pale zimegawanyika. Kuna mabalozi wa Chadema na wa CCM. Wa CCM wanafata maelekezo ya kiongozi, lakini pia wananchi wanapoenda kwa wananchi wanakataa kutoa michango. Sasa hii ndio tumeona kuna umuhimu wa kuja kuzungumza kwenye redio kwamba labda mwenyekiti haelewi hicho kitu kama anapochangisha bila maelekezo yale tuliyokubaliana kwenye mkutano kwamba ni athari pia.
Okay. Brown, umezungumza na mwenyekiti. Mwenyekiti anasemaje?
Mwenyekiti Julius Kitalula yeye pia ana la kutolea ufafanuzi juu ya hili ambalo unalizungumzia mwenezi.
Haya.
Sawa sawa.
Haina ukakasi. Ni mchango wameuibua wao wenyewe na tulishakubaliana.
Na makubaliano ilikuwa ni kuchangishana shilingi ngapi ngapi?